Future continuous tense, wakati ujao unaoendelea. Tuliona kuhusiana na wakati ujao, simple future tense, lakini hapa kuna wakati ujao unaoendelea. Unakuwa na will au shall, lakini pia kunakuwa na be. Okay? Kwamba I will, I shall be kinafuata kitenzi ambacho mara nyingi kinakuwa na ing kwa sababu tunazungumzia tukio ambalo linakuwa na hali ya mwendelezo. Sawa? Kwa mfano I will be plus kitenzi ambacho kinakuwa na ing. Tuliona kwenye simple future tense be haikuwepo, lakini pia vitenzi vilikuwa havina ing. Lakini hapa vitenzi vinakuwa na ing, lakini pia kunakuwa na be. I will be going, nitakuwa ninakwenda, sijui ni wapi. Okay, make sure una subscribe katika channel yetu kupata masomo yote yanayohusiana na tenses na masomo mengine yote. Tuangalie mifano zaidi kuhusiana na future continuous tense. Naitwa Teacher Kidaha. Namba yangu ya WhatsApp ndo kama hiyo 0622 90 84 04. Thank you. Kwa mfano I will be waiting, nitakuwa ninasubiri. I shall be celebrating, nitakuwa ninasherehekea. I will be calling you, nitakuwa ninakupigia. I will be driving, nitakuwa ninaendesha. I will be walking, nitakuwa ninatembea. I will be watching football, nitakuwa ninaangalia mpira wa miguu. I will be going, nitakuwa kwamba it will be going, itakuwa au kitakuwa kinakwenda, au I will be going. Lakini pia sio hii ni mfano tu kwamba natumia I, lakini unaweza kutumia she will be, he will be, ukiwa unamzungumzia mtu mwingine, they will be, ukiwa unawazungumzia watu wengine wengi, you will be, we shall be, they shall be. Okay? I shall be coming, nitakuwa ninakuja. We shall be traveling, tutakuwa tunasafiri. Okay? Thank you guys. Thank you guys. Thank you so much.